Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikie maneno ya kinywa changu, kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wanaitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi muhimu sana ya kuomba kwa ajili ya kutengeneza usiku wako uweze kuwa ni usiku mzuri kwa ajili ya hatima yako nzuri na kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Ndio maana Daudi anatufundisha kwamba haijalishi uko katika hali gani, katika hali mbalimbali unazopitia, inabidi ujifunze kumwambia Mungu katikati ya hali ulionayo. Ndio maana anaonyesha kwamba e Mungu, kwa jina lako uniokoe na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Maana yake anajaribu kutuonyesha kwamba hali ile unapitana nayo ni kweli, unajua unapita mazingira gani, lakini sasa ni muda gani? Yale yote unayoyaona yako ndani yako na hali ulionayo, uikusanye yote na kuipeleka mbele za Mungu, kwamba Mungu akufanyie hukumu katikati ya watesi wako, ili kwamba wasiharibu, wasiendelee kuharibu katikati yako, wakaharibu hatima nzuri ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Ndio maana anasema, e Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wananitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele yao. Utagundua wanaofuatia ni aina ya watu ambao Mungu sio Mungu wao. Kwa hiyo utagundua kipaumbele chao cha kupigana naye, wanapigana kwa ajili ya kupinga utukufu wa Mungu katikati ya mtu huyu. Kwa hiyo inamaanisha hata wewe katikati ya usiku hakikisha unapata muda wa kumwomba Mungu. Anza na kumwomba Mungu toba, kujitakasa na ujikabidhi kwa Mungu na umwambie Mungu juu ya mazingira yako yanayokuzunguka. Tuombe pamoja. Anza na maombi haya ya toba. Mwambie, e Mungu, Mungu uliyejaa huruma na rehema, uaminifu wako uliojaa kila wakati, unihurumie, unisamehe, unisamehe nilivyokosa mbele zako kwa kujua na kwa kutokujua. Unisamehe dhambi zangu zote nazozijua na nisizozijua. Unisamehe makosa yangu yote, unisamehe. Unisamehe nilivyoacha kutii sauti yako kwa ukamilifu wote. Unirehemu kwa ulegevu wangu katika siku nzima ya leo, mara ambapo sijaenda kwa jinsi ulivyotaka niende kwa siku nzima ya leo. Basi najikabidhi mikononi mwako na kuomba, e Bwana, nipate kibali tena mbele zako kwa damu yako, nipate kibali mbele zako. E Bwana, kuna adui wanaonifuatia nafsi yangu kwa maneno yao. E Bwana, uyatazame maneno yao, maneno yao nayaleta mbele zako e Bwana, madhabahuni pako. Maneno yao yakawe mbele zako, yanayonihusu mimi, yenye kulenga kuharibu hatima yangu kwa uwepo wangu hapa ulimwenguni. Nawaleta adui zangu pamoja na maneno yao, wale wanaoniotea nafsi yangu ili kukwamisha mwendo wangu mbele zako, e Bwana, na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina lako uniokoe na hila zao, kwa jina lako e Bwana uniponye na nguvu zao, kwa jina lako e Bwana uniopoe kutoka katika meno yao, kwa jina lako e Bwana adui zangu wakasambaratike, wakaachie usiku wangu na mateso yao ya katikati ya usiku, na roho zao za uharibifu, roho zao za maovu, Wanazoziachilia kwangu usiku baada ya usiku kwa ajili ya kunifanya duni katikati ya kuamka kwangu, katikati ya asubuhi yangu. Basi e Bwana, ukasimame peke yako katika malango ya asubuhi yangu, ukanitetee, ukanifanikishe tena mbali na hila zao katika jina la Yesu. Na roho za kichawi zinazoinuka ili kunitesa katikati ya usiku, na roho mbaya wanazoziinua zote nazisambaratisha kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, najikabidhi mikononi mwako, najiweka wakfu mbele zako, e Mungu muumba mbingu na nchi, na kusii e Bwana, uniunganishe na ushindi ulioniunganisha nao kutoka ulivyokuwa unaniumba. Uniunganishe na ushindi wako wa kiwakati, na wakati e Bwana usiwe kinyume changu, bali damu yako itamalaki e Bwana, ikiniongoza katika yote yanipasayo kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. E Bwana, uyanyooshe mapito yangu na uelekeze katika ushindi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Nakomboa miguu yangu, nakomboa utayari wangu, upate kufurahia kutembea katika mapito uliyoratibu kutoka ulivyokuwa unaniumba. Katika jina la Yesu Kristo, damu yako inifunike, damu yako initunze, mimi pamoja na nyumba yangu, mimi pamoja na yote niliyo nayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiwe Mungu peke yako, jina lako litakaswe katikati yangu, jina lako litukuke e Bwana, kwa maana peke yako ni Mungu. Amen, amen, amen.